Rapa wa nchini Marekani Christopher Bridges maarufu kama Ludacris kwa sasa ni raia kamili wa Gabon. Wamepata uraia wa Gabon na hivyo anakuwa na uraia wa nchi mbili, Marekani pamoja na Gabon. Gabon ndiko ambako anatokea mke wake Edozie, na wamesherehekea Christmas pamoja na mwaka mpya Libreville nchini Gabon. Ameshare habari hiyo njema kupitia mtandao wa Instagram kwa kuweka video hii hapa na akaandika katika caption, "Starting my new year off with dual citizenship. Africa, I'm official. Mama and kids too. The best gift of the decade. Award goes to Edozie." Kwamba na uanza mwaka mpya nikiwa na uraia wa nchi mbili. Afrika sasa ni rasmi, mama na watoto pia. Hapa nadhani anamaanisha mkewe ambaye ni raia wa Gabon tayari, kwa sababu ndio mzaliwa wa Gabon, ni kutoka huko huko na watoto wake pia. Alafu akasema kwamba hiyo ni zawadi bora kabisa ambayo ameipata katika muongo huu, na tuzo inakwenda kwa mkewe Edozie. Hashtag the Bridges. Hebu msikilize hapa wakati anatangaza na anaonesha ile passport yake kudhihirisha kwamba tayari yeye ni raia wa Gabon pia.
Ladies and gentlemen, I just became an official citizen of Gabon, of Africa. I am a loyal citizen of Zamunda. I mean Gabon. This is the greatest day of my life. My life. And Wakanda. All of that. Wait, we can't show everybody on the internet. We can't show them. Yeah, they don't need to know all my personal information. Thank you, sir.
Hii ni ishara nzuri sana kuonesha kwamba kweli Ludacris kwanza anampenda sana mke wake Edozie, lakini pia anaipenda sana Afrika, wanaita motherland. Safi sana kuona kwamba Ludacris sasa hivi ni Mwafrika kamili, sio tu kwamba ni Marekani kama ambavyo tunawaita African American, lakini sasa hivi kweli sasa ni African American kwa maana kwamba ana uraia pia wa nchi ya Afrika, nchi ya ukweni. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.